Ngoja kidogo.
Ile yako hii pia ni ya hapa, tulikasahau kukarudisha hapa.
Oh, karudisha.
Matamshi ya Moses Kuria kuhusu media, and I want to ask the Media Society of Kenya to come up boldly doing or utterances being made by this particular leader. Secondly, I want to say that as a youth of this country, we have been promised a lot. Instead of taking his time to look or secure jobs, Wazalendo wa Kenya. Media has not done anything wrong. The only thing media did is to bring light to us as the people of Kenya. By doing this, Moses Kuria, and I want to say this.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Sisi kama wale watu anaakilisha wa biashara tumekerwa sana na matamshi yake mbovu, matamshi yake yale ambayo hayana kipimo, matamshi ambayo anaachilia alafu jioni inaletwa kwa TV tukiwa tumeketi pamoja na watoto wetu. Hayo sio matamshi ya kiongozi wa kitaifa, hayo sio matamshi ya mtu ambaye anasimamia idara kubwa ya wanabiashara. Na shangaa anapoachilia yale matamshi, anaposema kila siku anaenda ng'ambo kuwakilisha taifa la Kenya, anatuwakilisha akitamka namna gani? Wale investors huwa anadai ya kwamba ameenda kuwaleta, anawaleta kwa taifa gani ile anaachilia matamshi kihorera horera? Tunataka kuunga mkono watu wa vyombo vya habari na kusema hatutaketi chini tuone wakigandamizwa. Tunajua vizuri sana anawachilia hiyo matamshi ili aweze kufunika scandal yenye wamefanya ya mafuta ya milioni 6. Wakenya sio bilioni 6. Wakenya, we are not stupid. Sisi tunaelewa, tunajua serikali hamtaki kuelimisha wananchi, hamtaki kuleta masomo ambayo inaitwa civic education kwa mwananchi, ili tukaweze ama wale ambao hawajui wakaweza kuelewa rights zao. Tunataka kukuambia you cannot bar any media kutokana na kujaza kupewa tenda yoyote ya kitaifa, kwa sababu wamelindwa na katiba ya taifa la Kenya.
Kwa majina naitwa Ben Kihanya. Tunamwambia rais, kichwa cha kuku hakistahili kilemba. Huyu Moses Kuria amezoea tabia mbaya, tabia ya kujipiga kifua, tabia ya kujifanya kana kwamba kuwa na wadhifa wewe ndio umeshikilia pengine mawingu yasiangukie watu. Tunasema kwamba unapostua media houses utawanyima kandarasi ya serikali. Tunauliza hii serikali kweli tulipoambiwa kwamba ina shares aina fulani na kwamba waweka hisa ni watu kama kina Moses Kuria, yamkini ni kweli kweli, kwa sababu tungependa kusema the appointing authority has power to fire Moses Kuria. Then if he's not able, sisi wenyewe tutaandamana na kusema ya kwamba hatuwakilishi. Na hata tunapoangalia utendakazi wake, it's very poor. The Kenyan shilling is rising every day. Deni yetu inaenda juu. Ni kazi ya Minister for Trade kuhakikisha kwamba we are exporting more than we are importing. Kwa hivyo mtu akishindwa na kazi aende nyumbani ili ya kwamba hali ya maisha ya hawa Wakenya iwe vizuri.
Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi. Wananchi wanafaa kujua kuanzia chini kila kitu inatendeka pale. Kwa hivyo venye wenzangu amesema, Moses Kuria tunakuambia aje uombe msamaha ikifika jioni. Uombe msamaha kwa media station kwa sababu ya matamshi ambayo uliongea. Na ningetaka kuambia hivi Bwana Kuria, wewe ni waziri ambaye amekuwa entrusted na mambo ya biashara ya nchi ya Kenya. Unafaa ukienda nje unafikiria mambo ya kahawa, bei ya kahawa itakuwa namna gani, bei ya majani itakuwa namna gani. Lakini hao watu unaambia huko nje mambo ya biashara ya Kenya na venye watakuja kunawiri hapa nchini.
Wanakufuata nyuma, halafu wanasikia maneno yanayotoka kwa kinywa chako ambayo ni harufu mbaya sana kwa hao investors. Ningekwambia ubadilishe kuanzia leo, na ningetaka rais, ukiwa cabinet, uonye waziri wako ama kiongozi wote katika serikali kutoa matamshi ambayo inaleta utangamano kwa wananchi wa Kenya.